Wimbo wa Tanasha na Diamond Gere ni wimbo ambao unazidi kufanya vizuri. Una siku 5 tangia utoke na una zaidi ya views milioni 3.5 kwenye mtandao wa YouTube. Na kama hiyo haitoshi, wimbo huu una trend Afrika Mashariki nzima, kwa maana ya kwamba upo nambari 1 Tanzania, lakini pia Kenya pamoja na Uganda. Na Diamond mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweka screenshot za zikionyesha chat hizi, kwa maana ya kwamba wimbo ukiwa na trend Tanzania namba 1, lakini Uganda pamoja na Kenya. Alafu akaandika how do you say number 1 in your language, akimaanisha kwamba kwa kilugha chenu namba 1 mnahitaji hashtag Gere link on bio. Umeona eh? So anauliza tu hapa kwa lugha yenu nambari 1 mnasemaje, lakini hii ikiwa ni sehemu tu ya kusherehekea mafanikio ya wimbo huu ukiwa na trend kwenye nchi zote tatu, kwa maana ya Afrika Mashariki ukitoa mbili, Rwanda na Burundi, Tanzania, Kenya na Uganda, wimbo huu uko nambari 1.
Yeah, kiukweli ni mafanikio makubwa kwa kuona kwamba ngoma hii ina trend kote Tanzania, Kenya, Uganda. Na tuleka story hapa kuhusu Tanasha kwamba yeye amekuwa ni mwanamke wa kwanza msanii wa Afrika Mashariki kufikisha views milioni 1 ndani ya muda mchache, si ndio? Kwake yeye ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo pia tunaona nyimbo hii kuwa na uwezo wa kutrend Kenya, Tanzania, Uganda. Kwake pia Tanasha ni hatua kubwa sana kwenye muziki wake. So heshima kubwa sana kwao na hongera kubwa sana kwa Tanasha na Diamond. Mashabiki pia wamekuwa wakisupport sana hii ngoma kwa sababu ukipita sasa hivi sehemu nyingi umeona watu wamekuwa wakisikiliza na watu wamekuwa wakipenda sana. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuwapongeza, na hii inaonyesha kabisa kwa jinsi gani watu wanapenda muziki mzuri. Muziki mzuri unajiuza wenyewe. Kwa hiyo kuona kitu kama hichi ni hatua kubwa sana kwao. Yeah.
Sawa, lakini vile vile wimbo huu unaongozwa kwa kununuliwa kwenye mtandao wa iTunes huko Oman, na Tanasha ameweka hii chart inayoonyesha hapa, ambapo nambari 1 ni wimbo wao wa Tanasha Donna na Diamond Gere, zikifuatiwa na nyimbo zingine kama Davido na Peruz, lakini kuna wimbo mwingine wa George Davison, Marriage, pamoja na nyimbo zingine nyingi sana, lakini Gere ndio inaongoza huko Oman kwenye mtandao wa iTunes kwa kununuliwa na kusikilizwa vile vile. So hongera kwao kwa sababu haya ni mafanikio ambayo yameweza kupatikana kwa muda mfupi sana. Na tulizungumza siku ile kwamba hili kwa Tanasha ni kama tobo. Of course ndio hiki ambacho kinaendelea kuonekana siku hadi siku. Naamini wimbo huu utafanya vizuri na ni miongoni mwa nyimbo za Tanasha ambazo zitakuwa na views nyingi za muda wote, au sio? Unaona mtazamo gani? Labda share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.